My beautiful. This weekend ungependa nikupeleke eneo gani uka refresh mind kidogo mama?
Wakati mwingine bana akili zinataka kutulia, sio kila siku tutatoka. Ningependa tupate muda pamoja, tukae kwa kutulia, tujipikilishe. Itakuwa nzuri sana.
Wow. Okay. Kama umechagua hivyo.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini?
Karibu.
Wewe pata nini hapa?
Samanini majirani zangu. Nilikuwa niko kwenye kiwanja hapo, nikaona nije niwasalimie kidogo.
Wewe jamaa, hebu sikiliza. Ujue wewe unachokitafuta utakuja kukipata. Kwanza nataka ujue umepita pitaje hapo getini mpaka unaingia hapa. Kwa sababu kila mgeni anayeingia hapa ndani kwangu mimi lazima nipewe taarifa na huyo mlinzi hapo getini. Wewe umepita pitaje au ndio umeruka tena ukuta, si ndio?
Naomba mniwe radhi kwa kuingilia maongezi yenu. Nilitaka tu niwasalimie, lakini kama imekuwa ni kama changamoto basi naomba niende.
Blaza, hebu sikiliza, nakukanya tena kwa mara ya mwisho blaza. Nimeshaongea vya kutosha. Wewe unanitafutia jela wewe. Wewe nimeshaona unanitafutia ubaya wewe. Kwa nini hivi unashindwa kunielewa mzee? Nishakukanya mara ngapi usiingie humu ndani kwangu? Una shida gani wewe humu ndani? Una tatizo gani? Una shida na mwanamke wangu basi sema. Nilikuuliza kwa wema kabisa. Nikakwambia niambie basi shida yako ni nini? Nini haja ya moyo wako juu ya mke wangu? Lakini umekataa, umeniambia huna kitu chochote. Haya, kicho kuingiza humu ndani ni nini? Blaza, ondoka kabla sijakuitia mwizi sasa hivi bro.
Samahani sana brother. Samahani sana Sujat. Mniwe radhi sana. Naomba niende.
Toka bana. Hivi huyu ana nini? Hivi huyu Chadi yuko wapi? Chadi!
Ungetulia basi.
Chadi!
Mima, unajua tangu tumekuja ili chimbo sijawahi kumuona Zujat. Ana shida gani?
Hivyo unamzungumzia Zujat saa hizi? Wa Zujat sio mwenzetu tena. Kapata bonge la bwana, kampangia, anaishi vizuri, maisha yake safi kabisa na ameamua kutulia kabisa kuachana na kila kitu. Yaani sijui ni sponsor gani alompata shoga yangu. Acha tu. Yaani mimi mwenyewe natamani nipate sponsor kama alompata Zujat. Naacha kila kitu na natulia.
Kwa kweli maisha kayapatia. Hongera zake.
Lakini Lucy, kuna kitu nataka nikuulize. Kwa nini unafanya kazi kama hii? Ingali kwenu nyie mna pesa, babako ana gari, maisha safi, kila unachotaka kwa babako unakipata. Afu ndo mtoto pekee kwenye familia yenu.
By the way, unajua kila mtu anafanya anachokipenda eh? Mimi napenda leo mweupe, kesho mweusi, leo ndefu, kesho fupi. Yani mimi hapo ndo naenjoy na kwa like wewe mwenyewe si unaelewa hivyo vitu. And by the way, unajua kabisa babangu anaye pesa. Pesa anayo, sio tatizo. Kwa hiyo mimi kwangu ni starehe tu.
Kweli nimeamini maisha tunatofautiana. Mimi nafanya hii kazi sio kwamba napenda. Nafanya ili kupambana na umaskini. Kumbe unafanya kwa sababu ya starehe.
Of course yes. Cause hakuna ninachokikosa nyumbani and ninachokikosa nyumbani ndio ninachokifuata hapa. Na sio kingine ni
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yo?
Chadi! Chadi! Wewe ulikuwa wapi? Yaani mtu anapita kwenye geti mpaka ananifuata sebleni. Wewe ulikuwa wapi?
Usiniambie jamaa kaingia tena kwa sababu mimi mbona nilikuwa around, nilikuwa maeneo haya haya. Sasa ameingia saa ngapi?
Chadi. Hivi ile geti linakuwasha? Uweze kukaa getini pale ukatuliza makongoro yako pale getini ukakaa ukalinda hilo geti. Yaani muda wote uko nyuma, kila muda uko nyuma. Unaogopa kukaa pale getini una videmu hautaki vikuone getini, si ndio?
Hamna bosi. Mimi kusema ukweli, ukweli wa Mungu. Geti nimefunga kabla sijaenda kufanya mambo yangu huku nyuma. Sasa unavyoniambia huyu ameingia tena unanichanganya bosi wangu.
Niko faraga na mwanamke wangu. Jamaa anaingia mpaka sebleni kwangu. Wewe haupo hapa getini.
Mimi kuna kazi tu nilikuwa namalizia nyuma hapo bosi.
Sikiza Chadi. Kuna watu kibao wanatamani kazi ulionayo hapa.
Kuna watu kibao wananisumbua naomba ajira. Hebu niambie Chadi, hivi wewe hapa ndani unakosa nini? Sikulipi mshahara wako?
Hapana, napata kila kitu.
Sasa kama unapata kila kitu, kwa nini unaruhusu watu wanaingia ndani wakati mimi nipo ndani Chadi?
Bosi, mimi naomba unisamehe kwa ile ambayo imetokea. Lakini huyu jamaa anaweza akawa mchawi. Kwa sababu mimi nimefunga, nina uhakika 100% nimefunga. Sasa sijui karuka tena ukuta, sijui imekuwaje. Lakini nakuhakikishia sasa hivi akiingia tena hapa ndani, mimi naenda jela.
Chadi, nakupa hii last warning. Sitaki nimuone yule jamaa ameleta pua yake hapa. Mwambie tena aogope hilo geti kama anavyoogopa ugonjwa wote hatarishi. Aliona hilo geti kama kituo cha polisi. Aliona hilo geti kama vile ugonjwa wa corona. Next time Chadi, nikimkuta huyu jamaa kaingiza pua yake humu ndani, wewe utayaaga mashindano ya kuwa hapa ndani.
Sawa sawa bosi.
Okay. Nenda kaendelee na kazi zako.
Jamaa anataka nini mimi? Singe vikazi hivi mjini tunavitegemea hivi hivi. Yeye ana hela zake, anakuja kusumbua vibalo vya watu. Mimi nitaua.
Aisha Choga nimemkuta.
Wewe unakuja bila ustaarabu. Nimekukaribisha vizuri na unaanza kuniwakia tena huyu mwanao yupo kweli babangu.
Bi mkubwa, mimi sitaki mbilenje mbilenje nyingi. Mimi nimekuja hapa kuchukua tambo langu tu. Mwanao kanifukulia tambo langu kalichukua. Unajua zile. Kwa kama lipo ndani humo mimi leni toleni ondoke zangu. Sitaki mambo mengi.
Alafu leo unapokuja kwa mtu kuwa mstaarabu, mtoto wa kiume. Kwanza umekuja unawaka kama katika mambo yenu huko mimi nilikuwepo. Alafu unavyosema mtoto wa kiume umekabwa. Wewe Aisha Choga anaweza kukaba wewe? Yule mtoto wa kike, wewe mtoto wa kiume, unakabwaje na mtoto wa kike?
Bi mkubwa, mimi hata kama mwanao mimi ndo nilimuita. Mimi nilimuita kwa sababu kwa neno la Mungu. Mwanao mwana anapotea. Unajua zile. Sasa kumuita naona kaja na beto, mara si ulete simu yangu sifanye kanipiga mwanao. Unajua hapo kwa na kisu.
Yaani nikiangalia uhalisia wako, wewe hujakabwa. Wewe utakuwa Aisha umemuonga katika maelewano yenu, umeona kakukataa unakuja kuleta miguu yako hapa nyumbani.
Mimi hapa nataka simu yangu tu niondoke zangu. Mimi sitaki zahama hapa mbele za watu. Hizo nyumba za watu nimekuja kwa heshima hivyo yani. Sitaki mengi mambo hapa. Mzee mimi naondoka. Ila mwanao nikimpata nitamanyua manyu kifo cha mende mgue masepetu. Mimi nakwambia hivyo mzee. Alafu utajua kama mimi Sambigi Mondo au Mwakalinga.
Mcheke mimi mtoto wa marehemu, mjukuu wa kaburi, mtukuu wa jeneza. Eti nikimuona huko nitafanya chochote. Mbona umeshindwa umekimbilia hapa? Miguu kama mbegu za miogo. Pumbavu wewe. Tena ukome wewe mwanzo na mwisho. Mjinga mmoja wewe. Na jinsi lako utafikiri unaenda kuzika mbwa wewe.
Ukitazama hii ndio sample ya documents zetu. Kwa hiyo kuna hizi fomu ambazo tutakiwa kujaza, lakini pia kuna mkataba hapa nyuma. Huu mkataba unabeba kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukapitia, lakini pia mimi naamini hii ni biashara nzuri sana ambayo unaweza ukaichukua. It's a good business kwa sababu maeneo ni mazuri, unaweza ukanunua ukaanza ujenzi wakati wowote ule. Na kama nilivyokuambia, tunakupa discount ya 10% mpaka 20% kulingana na jinsi ukubwa wa kiwanja ambao unachukua. Kwa hiyo ni wewe tu. Karibu sana.
Haina shida, mradi nimeuona, lakini ningeona bora zaidi nikaongee kwanza na mume wangu ili tujue tunafanyaje kuhusu hili.
Naomba niulize kidogo. Wakati unakuja ulikuwa hujaongea na mume wako bado? Kwa sababu naamini mpaka umefika hapa umeshafanya mawasiliano na mwenzako na mkakubaliana kwamba unakuja kwa ajili ya kupata taarifa na kwenda kuangalia hivyo viwanja. Sikiliza, umenipotezea muda wangu mwingi sana, nimekaa kukusubiri wewe. Tumetoka hapa nimekupeleka site, nikakuonyesha site zaidi ya 5, ukasema umepapenda pale na unapachukua. Sasa hivi nakuonyesha documents, unaniambia mpaka ukaongea na mume wako. Dada, ulikuwa kweli unahitaji kununua kiwanja?
Kaka, kwani tuna ugomvi? Si ni swala tu la kunielekeza vizuri. Mimi nimekuambia mradi nimeuona na nimeupenda. Ni kitendo tu cha kwenda mimi kuongea na mume wangu ili tujue tunafanyaje.
Mimi naona hapa mna mteja. Mteja mwenye uhitaji hawezi kuleta hizo njia njia nyingi kwamba sijui ungeenda wapi uende wapi, kwa sababu ulipotoka kuja hapa mume wako ulikuwa ushaongea naye pengine. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho mmekubaliana. Sio tena saa hizi utoke uende ukamwambie. Kulikuwa na haja gani kuja peke yako? Si ungemsubiri mje wote? Yaani mimi naacha shughuli zangu, naacha mambo yangu na kusikiliza na kuhangaika na wewe, kumbe mtu mwenyewe sio mteja. Nenda bwana, kuna kampuni nyingi sana wanauza viwanja, sio hapa tu. Nenda katafute huko. Usumbue.
Umeushikilia moyo wangu na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Yaani pale tunapokaa tulivyo balaswa wenzio. Wasije mapolisi, sijui mtu gani kaenda kuwaelekeza pale tunapokaa. Navyokuambia sasa hivi kuna kempu tumepata hilo nyumba nzima. Pazuri vipi? Basi na wewe fanya uje. Maana wasichana pale mpaka wanasema Zuu anajisikia hataki kuongea na wenzie. Fanya tu shoga yangu hata siku moja uje.
Usijali shoga yangu, hao nao wana midomo tu, hawana hata kazi za kufanya.
Ehe, Pascal unamjua? Mbona anakufuatilia fuatilia sana? Ana kitu gani na wewe?
Huyo. Hivi unajua huyo kaka mimi sielewi anahitaji nini katika maisha yangu. Yaani ni ananifuatilia. Nishajaribu kila kitu hadi kumforce nilale naye, lakini hahitaji. Sielewi ana shida gani na anataka nini kwangu. Ni ananifatafata tu.
Ila Zuu, cha kukushauri, yule baba ni ana hela. Ana sasa mpa vipi? Yaani pale ukipangangania shoga yangu, he, sio type zetu. Yule kaka ukimuacha, yaani ile bahati natamani hata ningeipata mimi saizi hapa nina gari langu pembeni. Ana hela, ninavyokuambia hela sio majani haya yanayojotea otea ovyo. Zuu mshikilie. Tofauti na yule bwana wako yule anakudanganya danganya, maneno mengi, hana chochote.
Wewe tena. Sitomuacha. Nataka nijue tu mwisho wake anachokitafuta kwangu ni nini.
Haya, ukimwacha haya, wenzio wanamtamani vipi? Mimi ngoja niondoke tu. Maana si unajua saizi hii ndio mida yangu ya kwenda kutafuta hela.
Wewe na hela.
Kama unavyonijua.
Yani aingie akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo?
Na mtu. Asante sana kwa chakula kitamu. Nimeenjoy leo. Maana hapa ndani hapajapikika chakula muda mrefu kweli. Kila kukicha nakula hotelini huko nje. Yaani hapa nyumbani hapajapikika kabisa, pana muda mrefu mno. Wakati kila kitu kipo.
Usijali mpenzi wangu. Alafu baby, wewe si uliniambia una mtoto wa kike? Kwa nini asingekuwa anakupikia?
My dear, mwanangu yupo busy mno na chuo. Kila kukicha simuoni huyo. Saa zingine analala huko huko siku mbili tatu. Kwa hiyo ndio maana unakuta ndio maisha yangu hayo. Nafanyaje? Lakini leo uwepo wako, nimeenjoy. Come on. Penda sana.
Usijali mpenzi wangu. Utaendelea kula chakula changu sana tu. Cha mezani na cha chumbani.
Oh, asante sana. Hivyo ndio unavyotaka mimi.
Samahani bosi, nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Karibu.
Samahani bosi, nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba mkurugenzi amekuja hapa zaidi ya mara tatu na hajakukuta. Na ameniachia maagizo kwamba ukija umtafute.
Kwa hiyo mkurugenzi amekuja kuniulizia wewe umemjibu nini?
Nilimwambia tu umetoka.
Hivi Kiduchu, ina maana akili zako ni fupi kama ulivyo mwenyewe? Wewe umemjibu nimetoka, nimetoka, nimeenda wapi? Yaani mimi nakuwa najua nakaa na mtu hapa ofisini mwenye akili, kumbe mnakaa na mijitu mibogas kabisa. Wewe umeshindwa kumwambia hata nimeenda kufuatilia mradi, nimetoka nimeenda wapi sasa? Siku tatu ananiulizia nimetoka, nimetoka nimeenda. Hata kunipigia basi simu, basi nipigie simu kwamba bwana bosi anakuulizia huko hakuna. Umekaa kimya tu. Hivyo wewe unataka nini hasa? Au unataka hii ofisi, unataka hii position ambayo nao mimi nikuachie, si ndio? Unataka madaraka yangu, unataka mimi nifukuze kazi ili wewe ukae katika hichi kiti. Mimi najua niko na mtu makini, ndio maana nimekuacha ofisini hapa. Kwa maana kwamba kuna chochote kinatokea unanijulisha mapema iwezekanavyo. Umekaa siku tatu nzima mkurugenzi anakuja hapa, hata kuniambia basi bwana kuna hili hakuna, umekaa kimya tu.
Wewe?
Samahani bosi.
Huo ni ujinga ambao unaofanya. Kuna haja gani ya kuwa na personal secretary wakati hawezi kutekeleza majukumu yake? Au tumekupa kazi hujui unachotakiwa kufanya humo ndani? Muda si mrefu kazi itakushinda. Na kama una mipango ya kuniondoa katika ofisi hii, sahau. Na siku nyingine acha kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu. Mjinga mmoja wewe. Unajibia, unajibia, unajua mimi natakiwa kujibu nini? Eti nimetoka, nimetoka nimeenda wapi? Umeshindwa kumwambia nipigie simu? Hebu toka hapa, toka ofisini kwangu. Muone kwanza ufupi kaka kilikuu. Hebu toka hapa.
Aisha, mbona mimi sikuelewi? Yaani maisha yako unaisha sasa hivi unajua unanishangaza. Yaani sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi. Au ndio hizo skanka mwanangu?
Yaani uelewi kivipi yani? Mbona sijakusoma bado? Oa nyoka bi mkubwa.
Hivi Aisha, wewe utakuja kuolewa kweli? Kwa maisha ambayo wewe unagundua sasa hivi, utakuja kuolewa?
Sasa hizo dharau bi mkubwa. Unaniambiaje mimi niolewe wakati mimi mwenyewe unajua kabisa mimi mwenyewe mwanaume? Yaani hapa yenyewe natafuta demu nikuletee mkwe alafu unaniambia mimi habari ya kuolewa. Hizo dharau utazinguana sasa hivi nakwambia. Mimi sifagilii.
Nisikilize Aisha. Kuna kijana amekuja hapa. Analalamika wewe umemkaba na umemchukua simu yake. Yaani unafikia stage mpaka unakaba. Aisha, unakaba mwanangu. Kweli? Mtoto wa kike umekuwa kibaka. Unatembea na visu, mapanga. Kwa wewe ni panyarodi sasa hivi.
Ah, au sio? Kwa kaja kukupangilia nini? Kwamba mimi nimemkaba nini au sio? Sasa sikiza nikwambie mimi naishi naye. Alafu nawe bi mkubwa aliza kusikiza maneno ya watu na kukata miguu sasa hivi hapa. Oh, nitakuzingua ujue. Alafu sikia, huyo mshamba alokuja kunitolea namba hapa kunitolea pateni na mkata kiungo kimoja kimoja. Sasa uchague, unataka mguu au kichwa?
Tumesimama. Kweli dunia sasa ishavaa sketi. Yaani nilizaa mtoto wa kike anachekelea anasema ni mwenzangu msiri wangu, kumbe saizi unaingia katika hayo mambo. Yaani ushafikia stage mpaka unaniuliza kabisa unataka kiungo gani uniletee. Aisha, mbona unanipa wakati mgumu mwanangu? Sasa nisikize nikwambie kitu. Aisha dai akikukuta chochote anakufanya. Yaani chochote.
Ngoja niende, nikirudi utapata majibu.
Yaani naona kabisa maisha yangu yashakuwa mafupi kupitia wewe Aisha. Najuta.
Zujat, nimeenjoy sana leo. Unajua nilikuwa na vizia vizia siku zote hizo, nilikuwa sijakuona. Leo hatimaye nimebahatisha tena. Nikwambie tu, wanawake wote ambao tunachukuaga pale kijiweni hawajawahi kufikia utamu wako. Ujue wewe mama ni mtamu. Wewe ni mtamu sana. Na hasa mimi huwaga napenda sana nikiwa naichapa milio yako na uliaga ile kama mbwa mwizi.
Usiongee sana. Kwa hilo tu nalijua. Watu wengi wananisifia hivyo. Alafu kingine kikubwa hela tu unanipata muda wowote.
Acha nikapige kazi. Nikakutafutie nyingine.
Hata hivyo mume wangu naona anakaribia kurudi, unaweza kaenda.
Bye.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia?